Gawanya na 10. Hapa 10 gawa na 10, gawa na 10, gawa na 10. Tunaweza ongeza moja hapo, tunaweza andika gawa na 10, 50 gawa na 10, 60 gawa na 10, gawa na 10, gawa na 10, 10 gawa na 10 gawa 800, 10 gawa ndio 10 gawa. Unajua wakati mwingine kwa hesabu ukiona ni 10 gawa na kitu kama hii ama hii, huwa unafurahi kwa sababu si ngumu, ni rahisi. Huwa ukizoea inakuwa ndo kitu rahisi kuliko hata kugawa vitu kama 30 na tuseme 6. Lakini pia ni rahisi. Haya, hapa 10 gawa 10 ni 1. 80 gawa 10 unatoa 0 1 unaandika 8. Haya, 190 gawa 10 inakuwa hiyo. Unatoa 0 1 unaweka hii. Utatoa 0 1 uweke hii. Utatoa 0 1 uweke hii. Toa 0 1 uandike 80. Toa 0 1 uandike 5. Toa 0 1 andika 6. Toa 0 1 andika. Toa 0 1 andika. Toa 0 1 hapa utaandika 11. Alafu toa 0 1 utaandika 10. Tunaambiwa kuna wanafunzi 500 shuleni na kuna madarasa, tuseme madarasa 10. Kila darasa liko na wanafunzi wangapi? Kuna wanafunzi ni 500. Tumeambiwa darasa ni 10. Kwa hivyo ni 500 gawa na 10. Hii hatuwezi, hata tungetaka hatuwezi chora yote hapa. Kwa hivyo unatoa 0 hapa unaandika 50. Hiyo ndio jibu. Kwa hivyo jibu wanafunzi 50. Urefu wa mjengo ni mita 60. Ilichukua miezi ngapi? Miezi 10 kumaliza mjengo. Mjengo kila mwezi, kila mwezi mjengo ilipanda na mita ngapi? Mita ngapi? Ni 60 gawa na 10. Itakuwa ni mita 6. Kwa sababu unatoa sufuri, toa tu sufuri unaandika jibu. Penda alikuwa na shilingi. Penda alikuwa na shilingi. Penda alikuwa na shilingi 100. Alikuwa na shilingi 100. Alitumia shilingi 40 kununua chakula cha mchana. Kununua chakula cha mchana. Halafu akanunulia ndugu wake maembe 6 na pesa zilizobaki. Kutumia Akitumia pesa zilizobaki. Kila embe lilikuwa pesa ngapi? Alikuwa na shilingi 100. Alitumia shilingi hizi kununua chakula cha mchana. Kwa hivyo tunaongea kuhusu embe. Kwa hivyo tutatoa hii chakula ya chakula cha mchana, tutabaki na 60. Kwa sababu 10 toa 4 ni 6. Hapo unaweza omba au unaweza toa ikiwa tu hivyo. Huwezi omba moja upeleke hapa. Unaweza, lakini itakuwa itakaa aje? Utaandika moja uandike moja, utaandika sufuri uandike moja. Ni 10 toa 4. Haya, na hapa umebaki na hiyo. Maembe ni 6. Tunauliza kila embe ni pesa ngapi? Kwa hivyo 10. Kwa hivyo ni shilingi 10. Kila embe ni shilingi 10. Leseni imeisha hapo, asanteni.